Ambaye ana uhakika wa kazi yake, inawezekana wazidi watatu katika vilabu vyote ambavyo mimi navijua.
Duniani.
Makocha kazi zao fupi sana hapo, fupi sana. Yani mpira siku hizi umekuwa ni kiwanda cha matokeo. Yani usipopata matokeo, yani basi, yani hata uchezee soka tamu kiasi gani, kama matokeo hamna, watu watabonyeza kile kitufe cha kupaniki, watakufukuza. Kocha mwingine pia atakuja. Ndio ilivyo hivyo, na makocha wote saizi wanajua, wakiajiriwa wanajua tu hapo hapo haraka sana inabidi aanze kuvuna matokeo. Asipovuna matokeo, litaanza neno moja, litakuja la pili, la tatu, ghafla uko kwenye pressure. Ukipoteza mechi tena inayofuata, mashabiki wataanza kununa, wataanza kuongea pembeni na siku zote viongozi huwa wana panic pale watapoanza kuwasikia mashabiki. Mashabiki wakishaanza kununa sana, tunasema ndio watu ambao wanakuja uwanjani muhimu. Viongozi wanaona lazima tutafute mbuzi wa kafara, hatuwezi kufukuza wachezaji 30. Kwa hiyo nani ambaye abeba hiyo lawama? Itabidi kocha aondoke. That's it. Yanga tangu msimu uliopita nafikiri wamebadilisha makocha takriban ngapi? Watano sijui wanne. Kwa hiyo unaona jinsi gani ilivyo. Na kwa Nabi sio mjinga, anaelewa. Kwani kabla ya kuja Yanga si alikuwa sehemu nyingine na sehemu nyingine pia si alifukuzwa. Anajua huu ndo utaratibu ulivyo. Kocha yoyote anayeajiriwa sehemu anajua utaratibu ulivyo, anajua matokeo yalipo. Yes, Yanga wamethibitisha kwa kitu hakipo, kama kitabadilika au hakitobadilika muda utakuja kuongea. Nafikiri Nabi kweli anajua anahitaji matokeo, sio tu kwa ajili ya kibarua chake, lakini ni kwa ajili pia ya CV yake. Anataka aifikishe Yanga hatua ya makundi au wakacompete katika ile level. Kocha yoyote anatamani kushindana katika level kubwa katika ngazi ya vilabu ambayo kwetu sisi hapa barani Afrika ni Champions League na Confederation. Kwa sio tu kocha, hata wachezaji wanatamani kucheza level kama ile, ajipime na yeye mwenyewe uwezo wake uko wapi. Kwa hiyo atakuwa anaiandaa Yanga kwa ajili ya kupindua meza, ya kupata matokeo chanya kule Nigeria, ili aende katika first round, akifuzu hapo pia aende katika hatua ya makundi. Kwa hiyo pressure tu anayo yeye mwenyewe, hahitaji kutoka kwa viongozi au mashabiki. Yeye mwenyewe tu anajiwekea ile self pressure ya kwake yeye kwamba mimi nahitaji matokeo chanya kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya kikosi changu. Kwa Yanga kuthibitisha hakuna sija mambo ya kupewa mechi mbili, mechi tatu, mechi ngapi, bla bla bla. Nafikiri hiyo watakuwa tu wameongea wenyewe Yanga viongozi, lakini Nabi anajua kwenye ubongo wake, sio mjinga yule, anajua kwenye ubongo wake nisipopata tena matokeo na tena na tena, obviously nitakuwa under pressure na nitafukuzwa. Hiyo inajulikana. Ndio maana hata ukimwona kwenye benchi la ufundi, kocha yoyote muangalie kwenye benchi la ufundi, yaani muda wote kichwa kama vile kinataka kubust, yani anafikiria solution kwamba timu yangu ipate vipi matokeo chanya. Na ndio maana timu ikishinda, ukiangalia makocha, yani unaona yani wanavyopiga ngumi hewani, wanavyofurahia, kwa sababu anajua ndio kitu pekee ambacho kitakuwa kinamsupport, vinginevyo maisha yanakuwa mafupi.
Yeah. Hivi kwa uzoefu wenu Nasri, kocha anapopewa muda ama anapopewa mechi 3, 4, 5, idadi ya mechi kwamba yupo chini ya uangalizi afanye vizuri, akikwama anaondoka, huwa inasaidia ama inaongeza matatizo zaidi?
Naam. Sijajua kama inasaidia ama vipi, lakini kwa haraka haraka tunafikiri makocha wengi ambao waliwahi kufikia stage hiyo ya kuambiwa kwamba sasa wewe tunakupa mechi mbili huwa hawana maisha marefu. Maisha marefu wanakuwa wanakosa kabisa. Inafikia tu stage watafukuzwa. Maana yake ni kwamba kuna muda mrefu ambayo inawezekana walishaanza kumvumilia hadi wamefika stage kwamba sasa tunakupa mechi mbili. Inawezekana hizo mechi mbili hapo katikati akaweza kupata matokeo mazuri, lakini tu bado atabaki kwenye uhalisia wao ambao uhalisia wake ambao muda mrefu umemfanya mpaka viongozi wafikirie kwamba wewe tunakupa hizi mechi mbili. Kwa hiyo sifikiri kama inasaidia sana. Na makocha wengi ambao washawahi kufikia hiyo alama ya kwamba wewe tumekupa hizi mechi mbili, mara nyingi huwa wanafukuzwa. Nafikiri kocha wa mwisho barani Ulaya kusikia kwamba alishawahi kupewa kitu kama hicho ni Unai Emery. Alishawahi kuambiwa sijui umepewa mechi tatu hivi nne. Na mimi nikasema hata akisema mpe mechi ngapi, itafikia tu stage watamfukuza. Ndio inavyokuwa. Haiwezekani kila kitu ndani ya Young Africans kikabadilika baada ya mechi mbili. Sawa, kuna mechi ambazo zimeshika hatima kubwa sana ndani ya Yanga kwenye hizi mechi mbili. Mfano hiyo mechi dhidi ya Rivers United, manake ni kwamba wakipoteza ndo wanatolewa kwenye hizo tournaments za Afrika. Lakini wakishinda unaona wanaelekea mbele. Kwa hiyo ni mechi ambayo imeshikilia mustakabali mkubwa kwenye mashindano ya Afrika ndani ya Young Africans. Kwa hiyo ni mechi ambayo yenye impact kubwa. Mechi nyingine ni Simba.
Kwa upande wa Simba ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kitu kikubwa ambacho kitabadilika ndani ya wiki hizi mbili. Inawezekana labda angemwambia bwana, tunakupa miezi mitatu minne, kuna kitu ambacho angeweza yeye kubadilisha, lakini kubadilisha mfumo mzima, upatikanaji wa mzima wa matokeo ndani ya wiki mbili ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa sababu je, mimi natamani yani kuwa ndani ya viatu vya kocha, uvae viatu vyake, unapewa mechi mbili tatu, unajua kuna mapungufu moja mbili. Kuna wakati mwingine hata kikosi, baadhi ya wachezaji sio wachezaji ambao wanaweza wakakufikisha pale unatakiwa kufika, lakini unatakiwa ufanye miujiza litokee ambalo pengine haliwezi kutokea. Sijui unanielewa George? Wewe hujawahi yeah, sio rahisi na sio afya.
Kitu ambacho sio afya. Kwanza sio afya kwa sababu kwanza utamtoa kocha kwenye misingi yake, atalazimisha apange, ana panic kwanza, yani kwamba mi huwa kwanza sionagi kama ni afya, kwa sababu kama timu unaijenga kwa sasa kwa mechi mbili au tatu ndo unataka kuijenga timu, vipi katika mechi 27 zingine zinazokuja?
Yeah.
Kwa hiyo akishabadilisha kila kitu kwa ajili ya hizi mechi mbili, akishashinda atakuwa amebadilisha hivyo hivyo au atarudi kwenye misingi yake? Yaani itakuwaje sasa? Mi nafikiri kocha kunakuwa na zile objective, mipango ya timu kwamba msimu huu tunataka kitu fulani. Kisipokamilika labda itakuwa vipi, au hata kama of course unajua kocha wanabadilishwa. Kuna muda mwingine tuseme labda maviongozi wa timu kote huko duniani huwa wanakosea kufukuza kocha. Kuna muda unasema okay, mpango wetu wa msimu huu kwa mfano hivyo kucheza hatua ya makundi, kuchukua ubingwa wa ligi labda na kombe la FA. Then safari kabla inavyozidi kwenda unaona kwanza hatufiki makundi, alafu labda kufikia mpaka labda Disemba unaona itakuwa ngumu hapa hata kutoa taji.
Yeah.
Kwa hiyo tuangalie jinsi gani ya kuokoa msimu, then unaweza ukamfukuza kocha ukisema tunahitaji kocha mwingine. Kwa hiyo unapima mwenyewe unaona hapa, lakini unampa kocha labda msimu umeanza tu unampa mechi tatu, mechi nne. Sasa ndo nini sasa? Yaani mechi tatu nne.
Sawa. Bana, asante sana kwa Win Princess, mchongo mzima wa kupiga mkwanja uko hapo.
Uliokwisha au mchezo wa Jumapili yanafanyiwa kazi kwa nguvu zote, kwa sababu hayo mapungufu ndo ambayo yanaonekana yalitunyima ushindi kwenye mchezo huo wa siku ya Jumapili. Sisi kama uongozi, jukumu letu ni kuhakikisha logistics zinakaa sawa, na tayari baadhi ya viongozi wamekwisha tangulia kule Nigeria kuweka logistics sawa, lakini hapa Dar es Salaam viongozi waliobaki pia wanakamilisha maandalizi, na tayari tuambie tu wananchi kwamba timu itaondoka siku ya Ijumaa ya tarehe 19 hapa jijini Dar es Salaam moja kwa moja kuelekea kule Nigeria kwa ndege ya shirika la ndege la Tanzania. Itakuwa na msafara wa watu wanaokadiriwa kuwa 90 mpaka 100, kwa maana kwamba msafara wa timu wa wachezaji na viongozi itakuwa kama watu 50, lakini na watu wengine ambao tumeruhusu pia waungane nasi kwenye msafara huu wa kwenda Nigeria, na wao wanaweza wakajiunga nasi kwa kuchangia gharama kidogo za ndege.
Tukiachana na Aucho, Shabani Juma pamoja na Fiston Mayele, pengine kuna wachezaji wengine ambao watakosekana katika mchezo huu wa marejeano,
Bado hakuna mchezaji ambaye tunaweza tukamkosa so far katika wale ambao hujawataja, kwa maana waliosajiliwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo hatuna majeruhi, wote wako sawasawa. Mchezaji wetu Heritier Makambo aliumia kwenye mchezo ule akalazimika kutoka, lakini so far anaendelea vizuri.
na kina Yasini Mustafa na Bryson Raphael wote wako fiti.
Wanaendelea vizuri sana na hatuwezi kusema tutawakosa kwa sababu taarifa za kitabibu zinaonyesha kwamba wamekwisha anza mazoezi. Kwa hiyo wanapoanza mazoezi, kuna yale mazoezi ya uponaji, kuna mazoezi ya kurudi kwenye kikosi. Kwa hiyo naweza nikasema leo tutawakosa, alafu kesho wakarudishwa kwenye kikosi wakaonekana wako uwanjani. So far kwa sababu wamerejea, wanaendelea na mazoezi, tunasema wapo katika mipango ambayo mwalimu kama watakuwa wana hiyo match fitness, watakidhi vigezo vya kuingia kwenye mchezo, basi anaweza akawatumia siku zijazo, lakini wanaendelea.